Wakati nilisikia Majembe na Mbavu wanaenda kupigana na akajua Majembe ni boxer lakini Mbavu sio boxer, alienda akatafutia Mbavu trainer. Lakini immediately after that, wakati yenye Oga Obinna alisikia that Mosiria ametafutia Mbavu trainer, of which hatujawahi kuona Mbavu akitrain at any particular time, lakini tumeona nani akitrain? Majembe. Mbavu alikuwa anashindanga na content creators, akishinda tu hivyo akitoa videos akisema vile amejaa ngori, lakini Majembe alikuwa na train. Ilikuwa fixed. Fixed aje? Majembe anastahili apigane hii vita na Mbavu, na Mbavu hajatrain, lakini Majembe amefanya nini? Ametrain. Wakati wanapigana wanapigana wanapigana.
Watu wangu, mliona vile kulienda, mliona vile Mbavu ali nini alifanyiwa, but sasa vita iko hapa eh. Mosiria ndo huyo, Obinna ndo huyo. Ah, watu ni before kwa nao ama kitu yenye Mosiria anasema ni ukweli. What do you guys say? Wewe unasimama wapi? Unaona hii kitu ilikuwa scripted or at least mnajua vile kupe ufanya huwa inanyonya damu polepole, so huenda ilikuwa plan. By the way, vile tu Mosiria amesema though, siwezi sema kabisa kabisa ilikuwa scripted cause nikiitishwa evidence, sina evidence, but nimesema kuna uwezekano cause kama watu hawana beef na hawajai kuwa na beef, by the way, sijaisikia Obinna na Mosiria wakigombana kwa online and all that, so I was so shocked kusikia Mosiria akiexpose Obinna and later on Obinna by the way alirespond and nitawekea hizo maclips hapa pia nyinyi mjisikizie, msikie vile maneno ilienda, but hebu msikize hapo ndio sasa tuendelee.
Yes, wengi wameulizia mbona siku attend hii match, hii boxing match ya Mbavu Destroyer na Majembe. Na nataka nikuwajibu kwa nini. Nataka niwajibu na niwaambie ukweli. Mimi ni mtu niliwaambia. Wakati nilichukua Mbavu Destroyer niweze kumtrain, nilimtafutia coach ambaye ni trainer, ambaye ni boxer mkubwa sana, ambaye ni trainer, na pia someone ambaye tulipatana pale Happy Fits Happiness pale Lavington, jamaa ambaye ana train pale Dubai, akasema ata volunteer pia aweze kumsaidia ili aweze kuwin hii match ya boxing ambayo imekuwa leo. Wakati nilijivolunteer nikalipa, nilipoteza pesa yangu wa kulipia hiyo training yake. Kisha Obinna wakamuita kwenye interview wakascript kwamba aongee, nimemuitisha 200,000, ati akishinda alipe coach 200,000. Jamaa akasik sympathy mpaka niliweza kumrekodi, ndawekea hiyo video. Niweza kumpigia nikarekodi ili ajiongee mwenyewe, na akasema ni kweli si yeye na mimi sikumuomba. But mbona Obinna alifanya hivyo? Kwa sababu aliona maybe namtoa kwa kipindi yake. Mimi sikukuwa kwa kipindi. Wakati niliona Majembe ni boxer na Mbavu Destroyer hajawahi train, I took it upon myself ni mtrain kwa sababu yeye alikuwa anajua pigana ile ya street. So the entire script ya Obinna ya kuita kwamba ndio nilipost nisema by 11:30 PM kuna mtu ataanza kusema kumeibiwa. What I meant, hiyo kuanguka, hiyo kucheza kwamba amegongwa. Script atarudi kwamba na simuliona alisema amegongwa kwa makaa na akaanguka, wakambeba kwenda kwa ambulance. Na nilisema acha mimi niende rescue ya watoi, pia niko standby na ambulance just in case, kwa sababu alikuwa amechora ati atolewe na ambulance. Kisha sasa Mbavu ataamka akisema hakushindwa, alimgonga wapi? Kwa sehemu zake za makaa. Si mnajua makaa yenye DJ Afro aliweka. Kisha sasa watakuwa na rematch. Rematch, Mbavu Destroyer atashinda. Already sasa watasema wameenda 1 1 1. Sasa kutapangwa ile ya final. Ati sasa ndio waende final. Na hii game yote inachezwa hivyo ni vipindi, ni script. Nyi wa Kenya ni wajinga, mnaendelea kunyang'anywa pesa instead of supporting real boxing, tuna support content creation.
Mosiria, I've seen your video. Sometimes before you blubber, can you sometimes just stop and think? It's not illegal to think. And tell the people the truth. Eh? Waambie uliniomba ticket nikakunyima, ulinipigia hata sikuwa nashika simu zako. Why? Because I know you are a time waster and you're a clout chaser. When someone is doing something amazing for the society, something amazing for youth, something amazing for Kenya, give flowers when it's due. Will it hurt you? Utakufa. Oh, hey, oh, hey, oh. Ulikuwa hapo, haukukua, sasa huwezi jua. You are watching online just like every other person who did not manage to come. Stop just being a hater. Kitu kidogo tu hey, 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 hey. Mimi nitakutafuta na mimi nitakupiga bro. Na mimi sitakuweka. You follow unajaribu kuleta hapa hii. Don't bring me your bullshit. Mimi nitakupiga Mosiria.
Semekana hii kitu yote ilikuwa scripted, hii kitu yote ilikuwa imepangwa from the start, from the beginning, cause hapa Mbavu si akuwa yani hakuwa trained, yani haja train kama boxer, but ukiangalia pale Majembe ametrain kama boxer of course.
Hii match Majembe angeenda win. So inasemekana kuwa walikuwa wameplan that kuna wakati utafika and then Majembe atawekelea nani? Atawekelea Mbavu hiyo dondi ya wapi? Ya makaa. Mkisikia nikisema makaa, hiyo mnaelewa huko huko. And then ataanguka chini, and then after kuanguka ambulance itamchukua pale, and then after that hiyo itakuwa disqualified, and then warudi tena. Sasa wakisharudi tena, nani atashinda sasa tena? Mbavu atashinda, and then after kuwin sasa watarudi tena, unaona? So hii yote itakuwa pesa. So Mosiria anakasirika akisema that Obinna anatumia watu, that ana con, yani conman amekuwa anatumia kitu yote kukon watu. So what do you say? What do you say? But mi ile kitu ninaona from the start, wacha tu thank Obinna for the good job. Amefanya kitu poa, amefanya kitu poa. Mimi siwezi sema ati ilikuwa scripted 'cause guys, mi sikuwa pale. Juu hata wewe ukitishwa the evidence utatoa wapi? Uko naye hauna? Sasa Mosiria yeye ndo anajua kwenye hizo vitu anasema kwenye alitoa ama alionea wapi ama alisikia wapi. You know, hii mtandao iko na mambo mingi guys, na huwezi elewa, huwezi jua nani anasema ukweli, huwezi jua nani anatudanganya. But anyways, as long as ishakuja tukajua ni nani ama nani, we are okay. And guys, mimi sielewi ni kwa nini like tumeona Obinna akifanya a lot, tumeona Obinna akiamua kusupport mtu and then at the end wale watu wamesupport tena wanamgeuka. So huwezi elewa. Na niliwaambia jana, by the way, there is a video nilipost and nikawaambia kuwa hii kitu yote Obinna ameorganize, hii kitu yote Obinna ni yeye like amekuwa controller. Hii kitu ikishaisha, kuna watu tu watarudi kukuja kusema hii kitu Obinna alikuwa imeipanga, all this and that about Obinna. And guys, hata 24 hours hazijaisha, immediately after the match Mosiria ametoka akiaccuse Obinna, akimuita conman, amecon Wakenya, amekuja kucon watu. And kitu kijaribu kuangalia pale, kulikuwa na lot guys. DJ Afro was there, kulikuwa na nani, kulikuwa na Babu was there, kuna Chisa, yani ma politicians, kulikuwa na watu wenye majina kina Karen Nyamu walikuwa pale, kulikuwa na a lot of prominent people pale. And hii kitu yote ilikuwa kitu big because hata Prezo alikuanga aliahidingi like Majembe na Mbavu 1 million, 1 million. So hii ni kitu yani ilikuwa tu imeshika from the start. So mi sijui hizi vitu zingine zimetokea wapi, but anyways, tuna flow sisi na flow. With Obinna amejitokeza, amerespond ya this Mosiria guy and alikuwa amejam sana kwa sababu amemwahidi vita, amemwahidi vita, amemwambia wewe nikikushika nitakunyorosha, wewe nitakuwekelea ngumi. Amejam sana, shindwa ni nini tena, nilipanga kitu kuanzia mwanzo and all that. So kitu hapa inakasirisha Mosiria ni eti kuwa yeye vile alisikia Mbavu na Majembe wata nini wako na hiyo match, alijua vizuri sana Majembe that amekuwa trainer, amekuwa akitrain hizi vitu zote za boxing and all that, but for Mbavu si trainer, yeye anajua zile tu vita za mtaa mtaa, street and all that. So akaamua mtafutie nani trainer mwenye atamtrain. So anasema Obinna alikuja kuchukulia kazi yake juu, cause vile alisikia hivyo alienda tena sijui aka corrupt mind ya Mbavu, wakaanza mambo zao and then waka, yani akamtoa kwa yani like Mbavu sasa badala afocus na kutrain kama boxer, ameingia kwa hii life ya content creator yani. So Mosiria anajama akisema kuwa kama Mbavu anataka kuwa boxer, afocus na boxing; kama anataka kuwa content creator, endelee kubaki kwa content creation. So hiyo ndio inamjamisha cause all because Obinna alitake over ile kazi alikuwa ameanzisha. Sijui ni pesa yenye alitoa akalipia trainer ndio Inamuuma ama ni nini? So huwezi elewa. But guys, what do you think? What do you think? Ama pia watu wamekuwa na beef kutoka kitambo na walikosa namna ya kupigana, kugongana vichwa ama kupatana in any way kwa hii mtandao. And then this was the best time ya kupatana. So watu wangu, let me know what you think. Unafikiria ni nani anauliza mwingine? Ni nani anauliza mwingine hapa? Kwa hapa katikati ya watu wawili kuna mwenye akona maneno. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video, guys. Bye bye.